Katika khisalul fitra, miongoni mwa mambo ya kimaumbile, qassu sharibi wa ihfa'uhu, kuyapunguza masharubu na kuyaondoa kabisa hayo masharubu. Qassu sharibi, kuyapunguza masharubu, wa ihfa'uhu ay izalatuhu wa halquhu, na kuyaondosha kabisa masharubu hayo. Atatafsiri maana ya ihfa'u, anasema wa huwa ay al-ihfa'u al-mubalaghatu fi qassihi, ni kule kuzidi katika kupunguza hizo sharubu, ndiyo maana ya al-ihfa'u. Ana masharubu nayo yakibaki yanatisha wakati mwingine, Ndio maana wale watu wenye kazi za kutisha tisha huwa wanayabakisha yani, ili yaendane na kazi zao. Sasa yeye mwenzetu si mgambo wala si kuruta, sharubu hili la nini? Waswahili wana maneno mengi sana. Kuna wenye kusema eti sharubu lile linasaidia kutafakuri. Wakati una fikra unakuwa ukilisokota vile vitu vinakuja. Hakuna kitu bwana, maneno tu hayo, si kweli bwana. Kwa hivyo aliposema ihfauhu ay izalatuhu wa halquhu, akatafsiri hiyo ihfa, wa huwa almubalaghatu fi qasihi, nako huko kufanya ihfa ni kuzidi katika kupunguza hizo sharubu. Lima fi dhalika min at-tajmili wan-nadhafati wa mukhalafati al-kuffari, kwa lile ambalo lima fi dhalika, kwa ile ambalo lipo katika jambo hilo la kunyoa sharubu, min at-tajmil, katika kujipamba, wan-nadhafati, na kujisafisha, min at-tajmili, katika kujipamba, wan-nadhafati, na usafi, wa mukhalafati al-kuffari, na kuwa khalifu makafiri, kwa sababu wao wanaacha nini? Wanaacha masharubu na wanakwangua ndevu, wengi wao wanafanya hivyo. Kisha anasema hafidhahullah, waqad waradat al-ahadithu fi al-hath ala qassihi wa ihfaihi, na kwa hakika zimekuja hadithi, waqad waradat al-ahadithu, na kwa hakika zimekuja hadithi fi al-hath ala qassihi, katika kuhimiza juu ya kuzipunguza hizo sharubu aya sharib, wa ihfaihi, na kuziondoa kabisa. Inafaa kuzipunguza kama vile inafaa kufanyaje, kuzinyoa kabisa. Lakini pia wa i'fa'i lihyati, na kuzikithirisha ndevu. I'fa ina maana tawfir, ja'luha kathira, kuzijalia nyingi. Wa i'fa'i lihyati, na kuzikithirisha ndevu. Zimekuja hadithi zikifundisha na kuhimiza jambo hili la kupunguza sharubu na kunyoa sharubu, lakini pia kuzikithirisha ndevu. Wa irsaliha, na kuziachia zimwagike hizo ndevu. Wa irsaliha, na kuziachia hizo ndevu. Wa ikramiha, na kuzikirimu ndevu, kama kuzichana na kuzipaka mafuta, ukazikirimu ndevu zako. Na kama zikitoka mvi basi inapendeza ukatia alhinna isiyokuwa nyeusi, usiukimbie uzee. Kama haukudhihiri kwenye ndevu utadhihiri kwingine. Uzee haukimbiwi bwana. Wewe tia ndevu piko nyeusi, lakini ikifika mahali unataka kudhihirika kwamba ni mzee, utadhihirika tu. Tia ndevu zako piko, si usikii wewe, alafu nenda ukapose mtoto mdogo, utasikia majibu, kijibabu kile, lakini kibabu kile.
Kwa sababu tayari una ndita zile, mashavu yameshaanza kwenda ndani, kama unafyonza maji bombani, eh? Sasa ya nini bwana? Jidhihirishe utu uzima wako, upate heshima, watu wakusalimie, upishwe ukae kwenye viti, eh? Mzee unakimbiwa. Kwa hiyo tumefundishwa pia kuziachia hizo ndevu na kuzikirimu. Sheikh anasema lima fi baqa'i lihyati min aljamali wa madhhari ar-rujula adhim. Lima fi baqa'i lihya, kwa lile ambalo linapatikana, ay lima yujadu fi baqa'i lihyati, kwa lile ambalo linapatikana katika kubakia ndevu, min aljamali, katika uzuri, wa madhhari rujula, na muonekano wa kiume. Naam, kamuulize beberu bwana, nenda kamuulize anavotamba baina ya vibinti vile kwa ule naam, rujula. Twashindwa na wanyama bwana, ha? Tayib. Kwa hiyo katika hilo jambo linasaidia kubakia uzuri, manake kule kunyoa nako kuna athari zake. Wewe angalia wanyoa ndevu tu, kile kiwembe kilivyo na athari, wale wakwanguaji, ule uso pia unabadilika, tutengeneza makovu, au atakuwa ana rangi mbili, kama zile antibiotic bwana, huku ana weupe weupe kidogo, lakini kule kwenye kunyolewa kweusi. Yale madhari pia hayaji sawa, tofauti na watu wenye kuziacha ndevu zao wakazitunza. Ndio imezungumzwa hapa wa ikramiha, kama alivyokuwa Mtume alayhi salam akizipaka mafuta ndevu zake na akizichana alayhi salatu wassalam, na nywele zake. Wakati mwingine akiwa akijilaza kuchana nywele na mke wake Aisha, kiwiliwili kiko msikitini, kichwa kiko chumbani kwake, anachanwa nywele zake. Na Mtume alikuwa na nywele ndefu zikifika katika vifuta vya masikio, wakati mwingine zinafika katika mabega yake, na mara nyingi akiyafunga mafundo mawili alayhi salatu wassalam. Kama una nywele hizo khair. Kwa hiyo tuzitunze, tusiziache bila kuzitunza, eh? Katika faida za kuacha ndevu ni hizo, kuna kubakia, katika kubakia hizo ndevu kuna uzuri, si ndio, eh? Kadhalika pana muonekano wa kiume. Sheikh anasema waqad akasa kathiru minan nasi al-amra, na kwa hakika wameligeuza wengi katika watu jambo. Fasaru yuwaffiruna shawaribahum wa yahliquna lihahum, wakawa wanaziacha kwa wingi, wanayawacha kwa wingi masharubu yao. Fasaru, wakawa hao watu wengi, yuwaffiruna shawaribahum, wanayaacha kwa wingi masharubu yao. Wayahliquna lihahum, na wanazinyoa ndevu zao. Au yakusunaha, au wanazipunguza hizo ndevu kama hawazinyoi kabisa. Watu wengi wanafanya hivi katika wanaume. Anasema au yuhasirunaha fi nitaqin dayiqin, au wanazidhibiti. Wengine wanasema katika shura, au wanazichonga hizo ndevu fi nitaqin dayiqin, katika kipimo kilichobana. Kwa maana kuna wale wenye kuchukua baada alqabda, baada ya kuzishika mshiko mmoja, anaondoa zile za chini, kama kana Ibn Umar yafal, kama alivyokuwa Ibn Umar akifanya. Na Mtume alayhi salam hakuwa akifanya hivyo. Kwa hiyo kuna ambao wanazidhibiti, au yuhasirunaha, au wanazidhibiti hizo ndevu fi nitaqin dayiq, katika kipimo kilichobana, kama hao wenye kuzinyoa baada alqabda. Na hawa na afadhali Kuna wale wenye kudhibiti kwa kuzichonga. Allah kampa madevu masha Allah, lau akiyawacha. Lakini utakuta mtu kazichonga, kaacha hapa kwenye kidevu tu, kaacha vile vya hapa vile, ambapo leo kwa vijana ni kama urembo. Sijui nani kawaambia vile vya hapa vinapendwa, sijui au mtu anaonekana ndio mtu mtanashati. Kwa hiyo mtu atachonga ataacha hapa tu. Au mwingine Allah kampa masharafa ya sawa sawa, kwa sababu lihya kama zinavyoelezwa na ahlul ilm ni sha'ru al-aridain, ni nywele za haya mafupa mawili yaliyobeba haya mafizi haya magego makubwa haya, ni nywele za mafupa haya mawili. Wal khaddain, kadhalika ni nywele za mashavu. Wadhaqan, na nywele za kidevu. Kwa hiyo al-ardhi zinaanzia hapa kushuka. Sasa kuna watu Allah amewapa maeneo yote hayo ndevu, katika mafupa yake ndevu ziko, kushukia katika sehemu za mashavu ndevu zipo, kidevuni ndevu zipo, lakini akazichonga mtu akaacha kimstari hapo chap, kimstari tu zote akazitoa. Shekha anawasema watu hawa, au yuhasirunaha, au wanadhibiti hizo ndevu baadhi ya watu ikiwa hawatozinyoa kabisa, fi nitaqin dhayiqin, katika kiwango, katika kipimo kilichobana. Acha ndevu shekhe, maadamu Allah amekupa ndevu ziache. Anasema im'anan fil mukhalafati lihadi nabii sallallahu alaihi wasallam. Anasema im'anan ay mubalaghatan, kwa ajili ya kuzidi, kutopea. Im'anan, kwa ajili wanafanya hivi kwa kutopea, kuzidi, fil mukhalafati lihadi nabawi, katika kukhalifu muongozo wa mtume. Im'anan fil mukhalafati lilhadi nabawi, kwa kutopea na kuzidi katika kukhalifu muongozo wa mtume. Wa taqlidan li'a'da'i llahi wa rasulihi, na kwa ajili ya kuwaiga, kuwafuata. Wa taqlidan li'a'da'i llahi wa rasulihi, na kwa ajili ya kuwaiga maadui wa Allah na wa mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pana makafiri wengi sana wanakerwa na ndevu, kerwa kweli kweli. Mtu anachukia kuona na ndevu zako nzuri na kanzu yako inapendeza, huu muonekano hauwapendezi wale. Mtu anaweza kavumilia wala hana mahusiano na wewe, lakini akakuuliza, hujua anakereka, shekhe, si upunguze kidogo ndevu hizo? Mwambie zinakuhusu nini? Basi tu. Mbona uwalinganii marasta wanyoe rasta? Au mbona uwaambii makalasinga? Unasema ile ni mila yao. Au kwa kuwa mabosi wako? Mbona uwaambii? Kwa kuwa wale si Waislamu, lakini wana ndevu kuliko sisi. Lakini atawasifu, wale makalasinga, mainjinia wale, wale mafundi wale, mabingwa, wale wa magari. Mbona usemi ndevu? Mbona zikiwa kwetu sisi Waswahili ndio mnazisakama? Bwana ndevu tu bwana. Na wakifuga wazungu, anaonekana ameendelea, kitajizungu la madevu. Kwa kuwa ni ndevu ziko kwa mzungu zinaonekana zina maana, labda zile ndevu zina elimu au zina hela. Mnyamwezi mwenzako na ndevu zake unamsema. Tayib, tusiwe hivyo sisi, Tusiwe hivyo. Kwa hiyo na kwa ajili ya kuwaiga maadui wa Allah na maadui wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wewe usirudi nyuma katika jambo hili, maadamu ni dini ya Allah. Wewe usirudi nyuma, lishike hilo, kwa sababu si aibu maadamu unafanya kama ni dini yako na unapata thawabu. Kwa nini waogope watu? Pana watu wanafanya mambo kama haya wala si kwa dini, kwa maamuzi tu, alafu hajali. Unakuta mtu ni profesa kaamua kuacha madevu alafu achani. Wako wasomi hawa ndevu alafu wazichani, alafu akiingia klasini anamwaga material. Ameamua tu achani. Baadhi ya wazee na wajua walikuwa wasomi hawachani. Anasema haina mahusiano, maisha yake na elimu yake havina mahusiano. Yeye kaamua hivyo, wewe chana. Sasa huyu kajifanyia tu, ni kasumba, pengine ameipata huko alikosoma. Maana wengine wapasi. Sasa wewe unafanya kwa ajili ya dini ya Allah na kuna thawabu, sawa sawa eh? Naam. Wa taqlidan li'a'da'i Allahi wa rasuli, na kwa ajili ya kuwaiga maadui wa Allah na mtume wake. Wa nuzulan an simati rujulati washahamati ila simati nisai wasafala. Anasema wa nuzulan, na kwa ajili ya kujishusha an simati rujula, kuachana na alama za wanaume, washahamati, na heshima na uungwana, ila simati nisaa, na kuja kuelekea katika alama za wanawake, wasafala, na uduni, utwana. Watu wanayafanya hayo kwa ajili ya kujishusha an simati rujula, kutokana na alama za wanaume, washahama, na hishma, hadhi, ila simati nisa, na kuja katika alama za wanawake, wasafala, na uduni. Umeacha ile hadhi na ile heshima. Maana wanawake wao wengi wao ghaliban hawana maumbile ya ndevu. Wao Allah amewaumba bila ndevu, illa man shadhat, isipokuwa wale ambao wametoka katika ile asili kwa alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wachache wenye kumea ndevu, kama vile wanaume walivyoumbwa na Allah kwamba wao wawe na ndevu, ila wachache. Pana watu wanazitamani lakini hapati. Tamani kweli, wala hanyoi, lakini hana. Qadarullahi wa ma shaa fa'al. Kwa hiyo kuna watu wanahama sasa kutoka kwenye uhalisia wao kwamba Allah kawaumba wanaume wana alama zao, kwamba huyu ni dume huyu, wanajipeleka katika alama za majike kama huku kunywa ndevu. Qala Sheikh حفظه الله تعالى hatta sadaqa alaihim qawlu ash-sha'ir, mpaka ikasadiki juu yao kauli ya mshairi. Hawa watu ambao wanaliacha jambo la ndevu na kubadilisha uhalisia wa maumbile yao na kwenda kwenye maumbile yasiyokuwa ya kwao. Mshairi amezungumza jambo, jambo hili limeendana na hichi ambacho wanakifanya hawa wanyoa ndevu. Maana yake wameacha jambo zuri kimaumbile wakaenda kwenye jambo baya kimaumbile. Qala shairu yuqda ala almar'i fi ayami mihnatihi hatta yara hasanan ma laysa bilhasani. Mshairi kasema hivyo, yuqda ala almar'i, udhikishwa juu ya mtu, ay yudhaqu alayhi, yuqda ala almar'i, udhikishwa juu ya mtu, fi ayami mihnatihi, katika masiku ya mitihani yake. Mtu anapokuwa na mitihani, basi fikra zake hudhikishwa, hupoteza ule uwezo wake wa kawaida wa kufikiri, kwa sababu ya mitihani. Hatta yara hasanan, mpaka analiona jambo zuri. Hatta yara hasanan, mpaka Analiona kuwa ni zuri. Naam, hatta yara hasanan, mpaka analiona kuwa ni zuri, ma laysa bilhasani, lile ambalo si zuri, lakini kwa sababu ya msongo wa mambo na mitihani alionayo, lile ambalo si zuri yeye akaliona zuri. Hatta yara hasanan, mpaka analiona zuri, ma laysa bilhasani, lile ambalo si zuri. Ndio hawa ambao wanaacha utaratibu huu wa kimaumbile ambao ni utaratibu mzuri kabisa na kwenda kwenye mengine. Wa qaulul akhari, na kauli ya mwingine na hii ni kali kidogo. Wala ajabun anna an-nisaa tarajjalat, na wala hakuna maajabu yoyote, wala ajabun, na wala hakuna maajabu yoyote, yani kikawaida kimaumbile, si kwamba hakuna maajabu kabisa, lakini hilo lingine ndio la ajabu zaidi. Waarabu wana fasaha. Wala ajabun, na wala hakuna ajabu yoyote, anna nisaa tarajjalat, kwamba hakika wanawake wamejifanya wanaume. Kama vile nasema hakuna ajabu hapo. Walakin ta'anitha rijali ajibu, lakini kujifanya wakike wanaume ajabu kubwa. Walakin ta'anitha rijali ajibu, lakini kujifanya wakike wanaume ni ajabu kubwa zaidi, na hilo linakera zaidi hata katika utaratibu wa kawaida. Wewe angalia binti ambaye anapenda kujifananisha na wanaume, yule jike dume, si jambo zuri, lina.